بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, maudhui yetu ya leo akituwezesha Allah jalla fi ula, tutakuwa kimaswali zaidi. Ni maudhui ambayo ni muhimu sana, hasa kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao upo mbele yetu. Tumuombeni Allah jalla fi ula atujalie tuweze kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Swali la kwanza, idha taraka al-insanu sawma shahri ramadhana, pindi atakapoacha mwanadamu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, duna wujudi ayi udhurin, pasi na kupatikana udhuru wowote wa kisheria, au aftara khilala shahri mutaammidan, au akaamua kufungua katikati ya mwezi wa Ramadhan kwa kukusudia, maana yake hana sababu ya kisheria ya kumpelekea kulifanya hilo. Fahal yajibu alayhi qada'u al-ayami allati aftaraha, je, itamlazimu yeye juu yake kuzilipa zile siku ambazo kwamba alizokula au ambazo alizofungua? Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, saumu shahri Ramadhana, funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, rukunun min arkani alislami, ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Wala yahillu limuslimin, na wala haiwi halali kwa Muislamu an yatruka siyamahu, kuacha kufunga funga ya mwezi wa Ramadhan, illa min udhurin, isipokuwa muachaji huyo awe na udhuru, awe na sababu ya kisheria. Waman taraka sauma Ramadhan, na yule ambaye ataacha kufunga mwezi wa Ramadhan, au aftara fihi liudhuri shar'iyyin, au akaamua kula ndani ya mwezi wa Ramadhan kwa sababu na udhuru wa kisheria, kalmaradhi, kama mfano mtu alikuwa ni mgonjwa, wa safari, kama mtu alikuwa yupo safarini, walhaidhi, na kama mfano mwanamke yupo kwenye hedhi au damu ya uzazi vile vile. Maana kwa wanawake kuna damu aina mbili, Kuna damu ya hedhi na kuna damu ya uzazi, annifas. Sasa inapokuwa mathalan mtu amekula, amefungua ndani ya mwezi wa Ramadhan kwa sababu alikuwa ni mgonjwa, kwa sababu alikuwa yupo safarini, kwa sababu alikuwa yupo hedhini au kwenye damu ya uzazi, falwajibu alayhi, wajibu na ulazima juu yake, qada'u ma aftarahu, kulipa zile siku ambazo alizokula. Bil ijma', hii ni kwa kukubaliana wanavyoni. Liqauli llahi jalla wa ala, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka, waman kana marida, na yule ambaye atakuwa ni mgonjwa, au ala safarin, au atakuwa yupo safarini, faiddatun min ayamin ukhar, na aje kulipa siku nyingine. Bimaana zile siku ambazo aliacha kufunga akiwa ni mgonjwa au yupo safarini, atakuja kuzilipa wakati mwingine, ima atakapokuwa amepona au atakapokuwa amerudi kutoka safari yake. Hiyo ni Suratul Baqara aya 185. Wa amma man taraka sawma shahri Ramadhana, na ama yule ambaye ataacha kufunga mwezi wa Ramadhan mutaammidan, kwa kukusudia. Yani mtu akasema mimi sifungi, lakini anakiri na kukubali saumu huwa min arkani alislami, funga ni miongoni mwa nguzo za Uislamu. Anakubali hivyo, lakini yeye mwenyewe akaamua ya kwamba mimi sifungi. Tuelewana vizuri Sheikh? Sikilizeni vizuri. Wa amma man taraka sawma shahri ramadhana mutaammidan, ama yule ambaye ataacha kufunga mwezi wa Ramadhani kwa kukusudia, tahawunan, yani kwa kupuuza tu, walau yauman wahida, walau siku moja tu ameiacha, minhu, kutokamana na mwezi wa Ramadhani, bihaithu, kwa namna, innahu la yanwi sawmahu min al-asli, kwamba mtu huyo yeye kazi yake hanuii kufunga asli, yuko hivyo, au aftara ba'da shuru'ihi fi sawmi lighairi udhuri, au akaamua kufungua baada ya kuwa kufunga kwake ni sheria, ashabaleghe, amevunja ungo, lakini akaamua ya kwamba mimi baada ya kuwa sheria kwangu kufunga, basi mimi mwenyewe sifungi na hana udhuru wowote. Fakad ata kabiratan min kabairi dhunubi, hakika ya mtu huyo amekuja na dhambi ambalo ni kubwa miongoni mwa madhambi makubwa, au ameamua kufanya dhambi mojawapo kubwa miongoni mwa madhambi makubwa. Watajibu alaihi tauba, na itamlazimu juu yake kufanya nini? Kutubia. Na wapo watu tunaishi nao wengi sana. Allah subhanahu wa ta'ala anawafikisha Ramadhani baada ya Ramadhani. Kila Ramadhani Allah anawaleta watu wale, wala hawafishi, bimaana hawaondoi duniani, lakini wao hawafungi. Sasa mtu wa aina hiyo anachotakiwa ayatuba ila Allah, atubie kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah utakapotubia masharti ya tauba yakakamilika, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Kwa nini asikusamehe? Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafuru arrahim. Waambie Muhammad, waja wangu wale ambao waliovuka mipaka katika kuniasi mimi Mola wao, wasikate tamaa na rehma zangu na huruma zangu. Tuelewana vizuri eh? Mimi nasamehe dhambi zote, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa msamaha. Kwa hiyo kwanza wanatakiwa watubie.
Na kutubia kuna masharti yake ya jamaa. Awalan an yandama, cha kwanza anachotakiwa ajute, ajilaumu, kwa nini mimi siufungi mwezi wa Ramadhan? Ajute kwamba kile kitendo akione ni kibaya sana anachokifanya. Na ukizingatia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema annadamu atauba, kujuta ni tauba. Unapokuwa unajuta juu ya lile kosa ambalo ulilolifanya, kuilaumu nafsi yako, kwa nini nimemkosea Allah jalla fi ula, hiyo ni tauba. Na usingoje mpaka wakati ule watolewa roho useme ya kwamba sasa narudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Toba hiyo Allah hawezi kuikubali kabisa, na sio mimi ninayesema, Sheikh, ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yaqbalu taubata al-abdi ma lam yugharghir. Tuelewana vizuri eh? Inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi ma lam yugharghir, hakika ya Mwenyezi Mungu anaikubali toba ya mja wake, lakini isiwe wakati umefika, uhai wake unakatishwa, roho yake inatoka, wakati kama ule sasa astaghfirullah wa atubu ilaih. Masala hayo itakuwa moja kwa moja hayakubaliki. Tuelewana vizuri Sheikh? Hiyo toba yako itakuwa inafanana na nani? Firaun. Wakati alikuwa analinganiwa na Musa alayhi salam, alikuwa hana habari, lakini wakati ule anaangamia, ndiyo akamkumbuka Allah jalla fi ula, akasemaje? Amantu bi rabbi Musa wa Harun. Hii toba ya aina hii haifai. Kwa hiyo wakati una nguvu zako, wakati una wakati, tumia nguvu zako, wakati wako, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhahaba ammatu ahli alilmi, na wamekwenda maulama wote kukubaliana ila wujubi qada'i alayami allati aftaraha, azilipe zile siku ambazo kwamba alizofanya nini, alizokula. Tuelewana vizuri lakini hapo anatakiwa zile siku azilipe. Hapo ni baada ya kuwa amefanya nini? Ametubia, na yale masharti ya tauba yamefanya nini? Yamekamilika. La kwanza tumesema anyandama, ajute. Lakini la pili al-iqla'u anil ma'siya, anatakiwa ajiondoe katika yale maasi, yale ya kutokufunga mwezi wa Ramadhan. Sasa anatakiwa mwezi wa Ramadhani ikiwa unaingia naye afanye nini? Afunge. Lakini sharti la tatu, alazmu alla yauda maratan ukhra, aweke dhamira na makusudio ya kwamba hatorudia tena lile kosa ambalo alikuwa akilifanya. Tumeelewana vizuri lakini eh? Sasa baada ya hayo masharti kukamilika, kutubia kwa Allah jalla fi ula, sasa anachotakiwa ni nini? Ni kuzilipa zile siku ambazo alizokula. Sasa usije ukaniuliza Sheikh, Ramadhani za miaka 5 ana miezi mingapi hajafunga? Miezi 5, sio? Ramadhani inakuja kwa mwaka mara hii mara moja, Sheikh. Sasa ina maana Sheikh atalipa miezi yote 5 ambayo alikuwa akila? Ndiyo, kulingana na maulama walivyokubaliana hapa, anatakiwa alipe zile siku ambazo alizokula. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba, na hili jambo la kulipa ni kukubaliana madhehebu ya fiqhi manne: alhanafiya walmalikiya washafiiya walhanabila. Hakuna upenyo wa kutokea. Atubie. Pili, Baada ya kutubia alipe zile siku ambazo alizokula. Leo tuna wake zetu hawa. Kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake katofautisha baina yetu sisi na wale wanawake. Wale wanaingia hedhini na wanaingia kwenye damu ya nini? Ya nifasi. Kwa hiyo sisi wanaume tunajua wake zetu sasa wako hedhini na sasa wako kwenye damu ya uzazi, maana hawafai kufunga, bali wanatakiwa waje wafanye nini? Walipe zile siku. Kwa hiyo wewe kama mwanamume watakiwa uwe na sifa ya kumkumbusha nani? Mke wako. Mke wangu, wakumbuka Ramadhani fulani ulikuwa umezaa mtoto, haukufunga mwezi mzima, na sasa Ramadhani nyingine iko wapi? Njiani. Watakiwa ufanye nini? Ulipe. Tumeelewana vizuri? Mke wangu ulikuwa hedhini siku 7 ukaziacha, Ramadhani ndio hiyo inakuja, watakiwa ufanye nini? Uzilipe. Na wewe mwanamme, kuna wakati fulani ulikuwa mgonjwa pia, tuelewana vizuri eh? Haukufunga, na wewe watakiwa ufanye nini? Uzilipe. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiqi, kitabu nambari 1 ukurasa 205. Nenda kwenye kitabu Sharhu Mukhtasari Khalil, kitabu nambari 2 ukurasa 250. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu'u Lin-Nawawi ukurasa nambari 6, afwan, kitabu nambari 6 ukurasa 320. Kwenye kitabu Al-Mughni Libni Qudama mujallad au kitabu nambari 3 ukurasa 130. Hayo maneno utakwenda kuyapata. Tafadhali usiondoke na jina langu hapa ukasema yule bwana amesema maneno ambayo kwamba hatujawahi kuyasikia. Mimi nafanya nini hapa? Na nukuu tu Usitoke na jina langu hapa. Waqala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi naye amesema, wa aidan, na vile vile, faqad ittafaqna, hakika tumekubaliana, annahu law taraka yawman min ramadana mutaammidan, hakika ya mtu huyo atakapoacha kutokamana na mwezi wa Ramadhan kwa kukusudia tu, bighairi udhrin, pasipo na udhuru wowote, pasipo na sababu, la wajaba qada'uhu, itamlazimu kuzilipa. Fakadhalika sala, na hivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa sala. Subhanallah. Imamu al-Qurtubi huyo anagonga msumari wa moto kwenye kidonda. Anasema ya kwamba wamekubaliana maulama, lau Muislamu ataacha siku moja tu au akaacha siku za mwezi wa Ramadhani akawa hafungi pasipo na sababu na udhuru wa kisheria, anatakiwa alipe hizo siku. Na ndivyo ilivyo hata akiacha swala, anatakiwa zile swala afanye nini? Azilipe. Tuelewana vizuri hapo Sheikh? Naam. Nenda kwenye kitabu Tafsirul Qurtubi, kitabu nambari 11 ukurasa 178. Hayo maneno utayapata. Wadhalika lilati, na anasema hilo la ulazima wa kuzilipa hizo siku ambazo ameziacha pasipo na sababu, anasema ni kwa sababu ya hizi zinazofuata. Awalan, sababu ya kwanza, ata kabiratan, huyo mtu amefanya dhambi kubwa. Liannahu farrata fi ahdi arkani alislam, ni kwa sababu ameipoteza na kuiacha mojawapo katika nguzo za nini? Za Uislamu. Ya jamaa, as-sawm min arkani alislam. Tumeelewana vizuri Sheikh? Jibrilu alayhi salam alipokuja kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam baadhi ya masali, ni hadithi ndefu, lakini mojawapo lilikuwa hili. Tuelewana vizuri eh? Kwa hiyo arkanul islami ni tano, na miongoni mwa nguzo tano hizo mojawapo ni ipi? As-sawm. Sasa ikiwa leo mtu afungi kwa kukusudia, ina maana lazima amefanya dhambi ambalo ni kubwa kabisa. Kwa hiyo anasema sababu ya kwanza mpaka alipe, ata kabiratan, amelifanya dhambi kubwa. Liannahu farrata fi ahdi arkani alislam, Kwa sababu ameipoteza mojawapo katika nguzo ya Uislamu, wa faridhatin adhimatin min faraidhihi, na faradhi ambayo ni ya lazima miongoni mwa faradhi za Uislamu. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa Ibn Baz, kitabu nambari 15 ukurasa 332, hayo maneno utakwenda kuyapata. Thania, sababu ya pili mpaka alipe, alaihi alqada'u, ni juu yake kulipa, lianna Allah ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyetukuka, aujaba alqadaa ala almaridhi, alimlazimisha kulipa yule ambaye ni mgonjwa, walmusafiri, na yule ambaye pia ni msafiri, ma wujudi aludhri, pamoja na kuwa alikuwa na sababu. Si kama tuelewana vizuri? Ikiwa Allah jalla fi ula, yule aliyekuwa mgonjwa na yule ambaye alikuwa safarini, wakati ule ikawa hawafai kufunga, Allah kawalazimisha lazima wazilipe hizo siku. Sembuse yule ambaye kwamba hana sababu, hana udhuru, aziache hizo siku asifunge. Ndo anasema fala an yajiba ma adami aludhri aula, ulazima wa kulipa kwa yule mtu ambaye hana sababu ya kwa nini hakufunga, ni lazima alipe. Mwanielewa jamani? Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Lin-Nawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 328. Wa dhahaba ba'dhu ulama, hapa sasa kidogo kuna baadhi ya maulama wamerudi nyuma, sikiliza vizuri eh? Wa dhahaba ba'dhu ulama, na wakaenda na kauli baadhi ya wanavyuoni, ila anna man taraka ramadhana mutaammida, kwamba yule ambaye ataacha Ramadhani kwa kukusudia, bimaana asifunge, la qadaa alayhi. Baadhi ya maulama wanasema hafai kulipa juu yake, bali yukthiru min siyami nawafil, bali anatakiwa akithirishe, afanye kwa wingi, afunge zile swaumu za sunna. Mwanielewa Kiswahili hapo eh? Wa huwa madhhabu dhahiriya, na hayo ni madhhabu ya adh-dhahiriya. Wakhtarahu Ibn Taymiya, na kauli hiyo kaichagua Ibn Taymiya wa Ibn Uthaymin. Sasa swali linakuja hapo, wapenzi katika imani, ikiwa huyu mtu hafungi mwezi wa Ramadhani na ni lazima, ni faradhi kwake, na alikuwa hafungi, hivi jamani, siku za kawaida atafunga saumu za sunna kweli kabisa? Yawezekana kweli? Ili aweze kufidia na kukava ile miezi ambayo alikuwa hafungi. Hii ni kauli ambayo iliyochaguliwa na Ibn Uthaymin na Ibn Taymiya ya kwamba asilipe ule mwezi wa Ramadhan, lakini ajaribu kufunga zile siku ambazo ni za sunna, yani afunge saumu za sunna. Mwajua maulama hawa nikiangalia kwa undani zaidi, wamekuja katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Twendeni taratibu jamani, eh? Ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikemea sana jambo la kuacha swala. Tuelewana vizuri eh? Amelikemea sana jambo la kuacha swala. Sasa wale ambao kwamba mathalan watakuwa wameswali lakini swala zao zina mapengo pengo, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema kwamba siku ya Kiyama Allah jalla fi ula atawaambia malaika wake, hebu muangalieni mja wangu, je, kuna swala huko za sunna? Ikiwa kuna swala za sunna, ili ziweze kuchukuliwa, zijaribu kukava yale magapo ambayo kwamba ni ya faradhi ambazo hakuswali. Mmenielewa eh? Sasa na hapa wanakuja ya kwamba asilipe, lakini anachotakiwa afanye nini? Afunge saumu za sunna. Qala Ibn Taymiya, najaribu kuangalia kauli zao eh? Qala Ibn Taymiya, amesema Ibn Taymiya, wala yaqdi mutaammidan bila udhrin, na wala hatolipa yule aliyekusudia pasipo na udhuru, sauman wala sala, asilipe ibada ya saum wala ibada ya nini, ya swala, wala tasihu minhu, na wala akilipa hawezi ikakubaliwa swala yake wala saumu yake. Shekhe, mwanielewa? Huyo ni nani? Ibn Uthaymin. Yeye anasema asilipe kwa Kwa sababu gani? Afwan, huyo ni Ibn Taymiyyah anasema asilipe kwa sababu hata akilipa hiyo swala yake haikubaliki wala somo yake haikubaliki. Sio mimi na nukuu, jamani, mnielewe. Nenda kwenye kitabu Al-Ikhtiyaru Al-Fiqhiyya ukurasa 460, hayo maneno utakwenda kuyapata. Waqala Ibn Uthaymeen, Ibn Uthaymeen naye anasema amma law taraka sauma min al-asli mutaammidan bila udhur, ama atakapoacha kufunga tangu asli kwa kukusudia pasipo na sababu ya kisheria, farajihu, Ibn Uthaymeen anasema iliyokuwa sawa, annahu la yalzamuhu alqada, kwamba huyo mtu haimlazimu kulipa. Liannahu, kwa sababu ya mtu huyo, la yastafidu bihi shay'a, hawezi kufaidika na huko kulipa kwake chochote. Kwa nini? Idh annahu au idh innahu lan yuqbala minhu, ni kwa sababu atakapoamua kulipa haiwezi kukubaliwa kutoka kwake hayo malipo yake. Fa innal qa'idata, anasema hakika ya kaida, hakika ya msingi, anna kulla ibadatin muakkatatin biwaqtin muayyan, kwamba kila ibada imepangiwa wakati wake maalum. Si Allah anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sasa anasema ya kwamba ni kwa sababu kila ibada imewekewa wakati wake maalum. Fa innaha idha akharat an dhalika alwaqti almuayyan bila udhrin, hakika ya ibada hiyo atakapoichelewesha kutokamana na wakati wake akaja kuifanya kwenye wakati mwingine pasipo na sababu, lam tuqbal min sahibiha, ibada yake hiyo haikubaliwi. Halo, mwanielewa eh? Leo kuna kizaazaa kidogo hapa eh? Hayo maneno kayaangalie kwenye Majmuul Fatawa kitabu nambari 19 ukurasa 89. Wapenzi katika imani, kauli ambayo ina nguvu ukiangalia baina ya kauli mbili hizi ni kauli ya kwanza ambayo anatakiwa atubie, pili anatakiwa afanye nini? Alipe. Kwa sababu gani? Ikiwa Allah jalla fi ula, yule mwenye sababu ya kisheria aliyemruhusu ale, kama mfano wa mgonjwa, mwanamke ambaye yuko hedhini, tuelewana vizuri, mwanamke ambaye yuko kwenye damu ya uzazi, mtu ambaye yuko safarini, ametaka aje alipe siku nyingine akiwa tahara na akiwa amerudi kutoka safarini au amepona yule mgonjwa. Iweje kwa huyo ambaye kwamba hakufunga pasipo na sababu, yani ameamua tu ajipige ale basi ashibe, alafu aachiwe tu asilipe? Hii ndiyo kauli mimi nasimama nayo. Huyo jamaa lazima atubie na lazima alipe ili ajue ule uchungu na uzito. Wewe ule bure bure tu tukuachie hivi hivi. Tihani Sheikh. Namaliza Sheikh. Swali langu la pili la mwisho, wama hukmu man taraka sawma shahri Ramadan jahidan li fardiyatihi, ni ipi hukumu kwa yule ambaye kwamba ataacha mwezi wa Ramadhan akanushe na kupinga hakuna nguzo inayoitwa saumu Ramadhan? Yani akwambia bwana kitu kinachoitwa saumu Ramadhan hakuna kwangu, sielewi. Mimi najua sala ipo, najua haji ipo, tuelewana vizuri eh? Akaanza kukutajia zile baadhi ya nini ya nguzo za Uislamu, lakini akifika kwenye nguzo ya somo, ah bwana, hiyo mimi sikubali kabisa, sikubaliani nayo. Sasa hukumu ya mtu huyo ni ipi? Man taraka sawma shahri ramadhana jahidan li fardiyatihi, mwenye kuacha kufunga mwezi wa Ramadhani kwa kukanusha na kupinga juu ya ulazima wake, fahuwa kafirun, mtu huyo ni kafiri. Mwanaelewa vizuri hapo?
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.